Ama vipi? Sijanunua microphone, sija advance vile. Lakini we mtazamaji, kama unahisi kuna jambo ambalo unaweza fanya, sina budi ila kwa kukusikiza, ama kama unaweza nipa hiyo support, nitashukuru sana. Now, my viewers, the biggest support unaweza ni show mazee ni kwa kutazama video zangu hadi tamati, na kama kuna advert ambayo utacheki iko pale ina run, please nitakusihi tafadhali usi skip. Wacha ka advert ka run. Juu hiyo ndo malipo yangu bana. Hiyo ndo vile ninaweza pata zile revenues, alafu niweze kupata mshahara kutoka hapo. Alafu pale kwa ku share, kwa ku like, ukisonga mbele kidogo kuna mahali pameandikwa thanks. Mazee, show your love. Unaweza finya hapo alafu itakuuliza how much do you want to support my channel. Mazee, whichever the amount you wish to support, nitashukuru tu sana. Na nitazidi kukuambia God akubless kwa kuendelea kusubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika chaneli hii yangu ya Jairus Robert, ambayo mi huzungumza kuhusu kuchapana miti, kuchapana kuni, kupatiana mapenzi bana. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu kuwa kuchapana kuni ni kubaya, kuchapana kuni ni kutamu. Hebu waulize hao ambao wanakuambia mapenzi, kuchapana kuni ni kubaya, kwa nini ako na boyfriend ama kwa nini ako na girlfriend? Na ni kwa nini anang'ang'ana sana kutafuta pesa alafu at the end of the day anatafuta kuni ama anatafuta kuma? Thank you so much my brother, my sister, kwa kunipa support yako. Leo nataka tuongee kuhusu watu ambao hutumia condom. My brother, when was the last time ulitumia condom? My sister, mara ya mwisho we kutombwa na condom ilikuwa lini? Andika hapo kwa comment. Ningependa kujua vile watu wanatumia condom ama market ya condom ilishashuka. Unajua kuna wale watu ambao wako na natural condoms na kuna wale ambao tunatumia artificial condoms. Wewe unatumia gani my brother? Are you using a natural condom or you are using artificial condom? Watu husema, kuna wale wanaume wanasema kutumia condom bana ni kama kukula peremende na karatasi. Hata wanadada wanasema hivyo. Unasikia mwanadada anasema yeye hupenda tu nyama kwa nyama sababu hii ya condom inazuia raha, hii ya nyama kwa nyama inakufanya unasikia utamu sana. Na kuna wale wanaume ambao wanajipenda, kuna wale wanawake ambao wanajipenda, wanasema lazima watumie kinga sababu hawajuani, which is a very nice thing. Kama hamjajuana, kama hamjuani, ni vizuri sana kuweza kutumia protection. Protection inakuzuia usije ukasema ningalijua. Huwa inasemwa prevention is better than cure. Usije ukaanza kulalamika ningejua, ningejua. Kama hujui condom, nazungumza kuhusu kitu kama hii. This thing. Yeah. My brother, kitu ya kwanza ambayo unafaa ufanye before uanze kugusa hiyo condom ati unafungua. Jambo la kwanza ambalo unafaa ukuwe unafanya ni usafi. Na usafi ambao ninazungumzia ni kuanza kwa maji hadi kwa kunyoa. Sababu kama haujanyoa wakati unavaa hii condom, saa zingine huwa ina roll, na ikiroll ina roll na hizo nywele zako. Sasa unaanza kusikia uchungu upande wa condom ikivuruta nywele, at the same time unasikia utamu. Sasa utakuwa unapima ni gani unataka. Unataka hiyo uchungu ya condom ya kuvutwa na nywele ama unataka kusikia utamu ya kutombana. Wewe mwenyewe ndio utaamua ni gani unataka. Hilo ni jambo la kwanza, kufanya usafi. Jambo la pili, My brother, inafaa ukue karibu na mwanadada. Mwanadada ndiye anafaa akuvishe kondom, sio wewe mwanaume kuvaa kondom. Huwa inakuwa iko na starehe sana na huwa inaleta raha sana na huwa inasababisha kuni kukua more strong wakati mwanamke anavalisha mwanaume kondom. Inamfanya anabaki anakuwa in the moods akivalishwa kondom. Inafanya mwanaume kuni inakuwa strong sana, sababu wakati unajua, wakati mwanadada anakushika kuni akivalisha ile kondom, hey, inaongeza raha, inaongeza nyege. So mwanadada, unajua kuvalisha mwanaume kondom ama unafikiri tu kuvalisha kondom ni kama kuvaa socks kwa mguu? Najua kuna wanaume wengine hata hawajui kuvaa kondom na kuna wanadada ambao hawajui hata hiyo kondom inavalishwa vipi. Ndio maana nakwambia si vizuri kutombana kwa giza, ama si vizuri kupenda kudinyana kwa giza, kwa sababu hata kwa hiyo giza ndio mahali utaambia mwanaume vaa kondom, sababu huwezi mvalisha kondom kwa giza, si ni kweli? Sasa mwanaume atabaki anajivalisha kondom pale kwa giza, na mwanaume atavaa kondom kwa haraka sababu ako na tamaa ya kuingia pale, kuingia ndani ya ile kuma yako asikie raha pale. Unapata, unaelewa mahali shida inatokea. Sasa mwanaume atavaa kiholela holela ile kondom na itabaki inakuja inalipukia kule ndani. Sasa unajua kondom ikishalipuka mkiwa mko katikati ya safari, hakuna mwenye atataka kutoka ndani na hakuna mwenye atarealize kondom imebust, sababu ya ile utamu. Na kwanza kondom ikisha bust, raha inazidi, utamu unazidi, na mwanamke saa hiyo ndiye anapanua miguu vizuri, anapanua miguu vizuri, anakushika kwa matako, bam, anakusukuma ndani, anainua miguu, anakulock miguu pale kwa mgongo wako, yani ndiye anazungusha, ananengua kiuno, sababu ile utamu sasa ndio imezidi. Listen to me my brother, my sister. Wakati mwanaume amesimamisha kuni hivi, Na inakuwa vizuri sana mwanamke unamgusagusa makende, unagusa makende, usikie ile kuni imesimama vizuri, unashika imboro, una massage vizuri, unaigusagusa, alafu unafungua ile pack ya condom. Ukifungua ile pack ya condom, huwa kuna kitu kama tip hapo mbele inakuwa imefura. So wakati unamvalisha condom, unashika ile tip pale juu, alafu unawekelea kwa kichwa ya mboro, alafu una roll back. Una roll kama umeshika hii na hii mkono ingine ina roll huku chini. Ina roll mpaka ifike mwisho kama umeshika hapo juu. Kwa sababu ya mimi kusema ushike kwa ile tip ni kuweza kuzuia hewa isijae kwa ile tip. Ile tip pale juu ni wakati huyu mwanaume anamwaga ile sperms zinajaa kwa ile tip. Ile hewa inapeana nini? Inapeana nafasi ya kuweza kupati kunini hewa, yani wakati mwanaume anapump ile hewa isijae pale, kukuwe na easy movement. Sasa mwanaume wakati umevalishwa kondom na wewe mwanamke pia, tafadhali hakikisha kuwa umenyoa kando kando ya kuma yako vizuri, sababu wakati raha itakuwa imezidi, raha ikizidi, itafika wakati mwanamke utakuwa umebana kuma yako, na hii kuma wakati unabana italeta kitu kinaitwa friction, na wakati friction inazidi na nywele kama ziko pale zile mafuzi Zile fudhi kama ziko pale, inakuja inaanza kuweka friction kwa ile condom, na ile condom ikipata friction imezidi ina burst. Umeelewa? Mwanaume, hakikisha mwanamke ako all the time wet. How do you make her wet? By kissing her, kwa kumumunya zile nipples zake, kwa kumgusa sehemu ambazo unahisi ni hotspots zake, ambazo zitamfanya awe ako katika hali ya kutaka kuchapwa kuni, hali ya kukua na nyege, na anazidi kukua wet zaidi. Sababu condom inahitaji mahali pako na slippery. Condom haihitaji kuma ambayo imekauka ama kuma ambayo iko dry. Huwezi vaa condom na utombe kuma ambayo iko dry. Itapasuka as up. Itapasuka immediately. Now, wakati mmeshadarana, wamekuvalisha condom, uko tayari kwa kutombwa ama mko tayari kwa kuingiana. Mwanamke ako wet, mwanaume uko tayari umevaa condom. Avoid these positions. Kama wewe ni mwanaume ambaye uko na kiherehere, avoid these positions ama avoid these styles. Number one, doggy style. Avoid it kama wewe ni mwanaume wa kuchapachapa. Kuchapachapa ni ile ya ba, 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 ba. Avoid it. Position number two, avoid kuna nazi. Avoid it. Number three, avoid ile yenye mwanamke amelala, ameangalia chini na we mwanaume umemlalia juu yake. Hiyo avoid. Ile styles zenye unaweza dinya nayo mwanamke kama umevaa condom na ikue iko safe ni missionary, push-ups, pale kwa kiti na pia akikuride. Lakini kama wewe ni ule msee ambaye unadinya mwanamke kwa kislow motion, sababu condom ni wakati umevaa huwa inataka kutombana kwa pole pole, sio wale wa mbio mbio. Sababu wakati unatumia ile mambio mbio mingi, pam, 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 inafanya kuma inakauka, na wakati kuma inakauka, condom inakauka na inaingiza friction, inapasuka. Condom inataka kutombana pole pole, slow motion, sio faster, sio maharaka haraka. Faster ni wakati mwanamke anaelekea kufika kileleni, ndio utasikia anakuambia harder, faster, sababu ako tayari kufika kileleni. Lakini ndio umeanza na wewe umeanza na mba, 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 mba. Bro, hii kitu itapasuka before hata ufike usikie utamu. Sasa ikishapasuka ndio utasikia utamu na umwage kabla ya mwanamke kumwaga. Na maybe kama ulikuwa una protect maradhi ama una avoid mimba, mimba itapatikana tu hapo wakati unaendelea kuenjoy, sababu wakati condom imepasuka, I'm telling you, ni ngumu sana kushuka kwa gari ile ambayo iko kwa speed. Na I think umeni understand. Kama ni doggy style, doggy style kama umevaa condom inahitaji slow motion. Condom kama umevaa na unachapa doggy style inaenda slow motion. Na ile slow motion ni ile unachomoa quarter, unarudisha ndani, unachomoa quarter, unarudisha ndani, na inakuwa iko tamu tu sana. Wewe hivyo tu pole pole, pole pole, pole pole, unashtukia tu vu, mwanadada amemwaga, mwanaume umemwaga. Alafu ukishamaliza, mmeshamaliza raha, mmeshadinyana, umesikia utamu, sasa umemwaga kwa ile condom, imejaza kwa kale katipu. Unaelewa? So, wakati una withdraw, una withdraw kama umehold pale mwisho ya mboro yako, mahali condom ilikuwa imefika mwisho huku nyuma.
Uki withdraw, sababu wakati umeshamwaga mboro huwa ina drop, inaanza kukua weak. You withdraw immediately ukishamaliza. Ukishatoa, kama wewe ni ule msee mboro inabaki imesimama, watu tuko tofauti. Kuna wale wenye wakishamwaga inaanguka, kuna wale wakishamwaga inabaki imesimama. So wakati una withdraw, kama yako bado imesimama, unashika pale kwa ile tip, pale kwa ile tip pale mbele, unahakikisha mboro imeinama. Umesimama chini, mboro imeangalia chini, so unavuruta nyuma, unavuruta mbele, ukishika huku nyuma, ukisukuma mbele, unazisukuma mbele kwa pamoja, ndiposa kama kuna maradhi mwanamke anaweza kuwa ako nayo isikushike, ama usimwage ile sperms chini kibahati mbaya. Na kitu ambacho unafaa ujue ni mwanaume, kama umevaa condom, advantage yako ya kudinya mwanamke kwa muda mrefu iko juu, sababu condom inazuia ile sensitivity. Umeelewa? Yes, condom inapunguza sensitivity kwa mboro ama kwa kuni. Natumai mtazamaji wangu umeweza kujifunza maneno mawili matatu katika somo la leo ama katika video ya leo. Condom is for protection. Kama unahisi huwezi tumia condom, ni vizuri muweze kuenda kujuliana hali kabla ya kupanua mguu na kuingiza kuni. Ninawapenda sana, ninaomba tafadhali kama umeweza kuwatch video yangu hadi wa saa hii, tafadhali take a second and subscribe. See you in my next video. Thank you so much. God bless you.